Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah adkhul biha kabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaimana wa iqdama Dawud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmat jami'a khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah, wattabi'u sunnata nabiyillah, wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin, wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan walau kana kasiya. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi, alizadi abqi am lituli masafati, atahriquni binnari ya ghayata almuna, aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. معاشر السادة، أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu Waislamu, Na kalmata wajiz, laqad jalastu amamakum walastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Nimekaa hapa simaanishi ni mwema kuliko nyinyi wasikilizaji, isipokuwa na kilma mukhtasar, kalmata wajiz, na maneno machache au na neno fupi sana, kwa sababu idha ahabba Allahu qauman arsala man yudhakkir, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu basi huwa anawatumia mmoja ili apate kuwakumbusha. Nami sisemi ni kukumbusheni, bali nataka mudhakara, sote tukumbushane, kwa sababu alkamalu lillah wa nuqsan lilmakhluq, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, haina shaka, na mapungufu ya viumbe, na hilo pia halina shaka. Nina aya mbili, ni aya ambazo mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Nina aya fupi katika hizi paseji zake, lakini adhima almaana, au ni bahrun la sahila la. Ni aya ambazo ni bahari isiyokuwa na ufuo, ni aya ambazo zina maana pana, zina maana kubwa. Kama tutasafiri na aya hizi, zipo katika Suratu Bani Israil, ni pale Mwenyezi Mungu alivyosema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha, amehukumu, ametoa amri Mwenyezi Mungu kwamba alla ta'budu, asiabudiwe yoyote yule, illa iyahu, isipokuwa yeye. At-tauhid ni first class katika masala ya ibadat. Jambo la tauhid, yani maanahu, yani at-tauhid huwa ifradu llahi bil ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumfanya yeye ni mpweke, hana mshirika. Hili katika ibada, fa anna tauhid au tawahid ra'su ta'at, ndo jambo kubwa, na hii ndo first class katika ibada yoyote, hakuna zaidi yake. Ndo maana bilaks dhidduhu, kinyume chake inakuwa ni shirkum billah, na dhambi ya shirki ndo dhambi namba moja kuliko dhambi nyingine zozote. Ukisikia akbarul kabair, miongoni mwa madhambi makubwa ni shirk, ni kwenda kinyume na tauhid. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la mwanzo ameamrisha asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Tena waqadha rabbuka, angalia ilivyokuja, imekuja fi'il madhi naqis, lakini ikaja rabbuka, ameamrisha Mola wako mlezi, arububia, mlezi, kwa sababu hakuna anayekulea zaidi ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ameamrisha Mwenyezi Mungu asiabudiwe yoyote illa iyahu, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili ambalo ni baada ya first class likaja second yake, jambo la pili namba mbili, hakuna isipokuwa ni hili linaokuja, wabil walidaini ihsana, na wazee wawili na wazazi wawili, bimaana baba yako na mama yako wafanyie ihsan. Na maana ya ihsan ni kuwafanyia wao jambo bila hata ya kuomba. Wakikuomba ukiwafanyia, taban ni njia njema, hii ni taa, lakini bado ni ndogo. Lakini a'la darajat, jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu analolihitaji ni ihsana, ni kuwafanyia ihsan. Tujiulize mimi na wewe, umemfanyia kipi mzazi wako bila ya kuomba? Basi niseme hivi, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, Niazimeni sana masikio sikivu na nyoyo zingativu. Miongoni mwa hurumati llah, vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, miongoni mwavyo ambavyo tumeambiwa tukivitukuza vitakatifu hivyo, fahuwa min taqwal qulub, ni katika uchamungu wa nyoyoni. Almawasim muhtaram, ni ile miusimu mitukufu. Ninavyozungumza na wewe niko ndani ya shahrullahi alharam, mwezi mtukufu, shahr Ramadhan, shahrul Quran, shahrul hidaya. Nipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tena tupo katika kumi la mwisho ambalo kumi hili la haula wala quwwata, ndani yake kuna usiku mmoja khairum min alfi shahr, ni mbora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 6. Ukiudiriki usiku huu umepata fadhila kubwa sana. Sasa kutukuza huu musimu ni katika uchamungu wa nyoyoni, na hivi ndio tulivyohusiwa. Sasa tupo katika kipindi ambacho ni kipindi nyeti, lakini mbele yangu nina jambo nyeti ambalo nimepata fikra nikaona niliweke mbele yako kuhusiana na wazazi. Tunawafanyia ihsani gani wazazi katika kipindi hiki? Kwa hiyo nisikilize sana, niazime masikio ya moyo wako hata kabla ya masikio ya maumbile, tupate faida mimi na wewe insha Allah. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema huo. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, imma pale ambapo atafikia utu uzima mzazi wako akazeeka kwako. Mwenyezi Mungu asema imma yablughanna indaka alkibar, indaka, pengine hao wazazi wako wakaanza, mmoja wao akachukua position ya kuwa mtu mzima, ikafika miaka 70, 80, 90 mpaka 100. Huyu sasa anakuwa mzee, lakini maana halisi anakuwa mtoto. Kwa nini Mwenyezi Mungu kautaja uzee? Kwa sababu kule kuna suratu Tini, watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin thumma radadnahu asfala safilin. Hapa kuna tafsiri mengi sana ulama wamefasiri. Baadhi yao wakasema asfala safilin, binadamu tumempa ubora huo, tumempa sharafa hizo, tumempa akili hizo, tumempa uzuri huo, kisha tukamrudisha chini ya walio chini. Baadhi ya mufassirina wakasema mtu kupelekwa motoni ndo asfala safilini, lakini tafsiri nyingi zinasema ni mtu kupata ardhala la umr, kuwa mkongwe, kuwa mzee, anapata umri wa kudhalilika, kwa sababu mtu akishakuwa mzee yale mambo aliyokuwa akiyafanya akiwa mtoto hivi sasa ndo anayafanya. Na ukijua kumlea mzazi pana kazi, msubiri pale atakapozeeka. Sasa ina maana mzee anafanya mambo kama ya mtoto, miongoni mwayo mtoto mara nyingine anajisaidia mikononi mwako bila taarifa. Mzee kisha kuwa mtu mzima, mikojo inamtoka, mara nyingine haja inamtoka hapo hapo, na kuna wepesi kulea, kusafisha haja ya mtoto mdogo kuliko mtu kisha kuwa mtu mzima. Hapa Mwenyezi Mungu akapataja mapema. Mara nyingine anaongea mambo sio, anakasirika kwa vitu vidogo, adna sabab, kisha shauti, kisha panic, kisha kasirika, kisha anza kutoa radhi mbaya mzazi. Hichi ni kipindi cha kumnyenyekea na kufanya subra ya hali ya juu, na ni kipindi mara nyingi kwa sababu ya utu uzima kinakuja na maradhi, anaumwa, unamaliza pesa. Ni kipindi muhimu. Hebu isome Suratu Mujadala au kwa jina jingine Suratu Mujadila. Mwenyezi Mungu alitoa hukumu nzito kwa mzee mmoja anaitwa Aus bin Samit, kwa sababu huyu alimfanyia mkewe zohari, mkewe anaitwa Khawla bintu Thaalaba, kwa sababu Ausi alishaanza kuwa mtu mzima. Sasa utu uzima unakuja na fujo na vituko.
Akamporomoshea maneno mke wake, ambia ya Khawla bintu Thalaba anti alayya ka dhahri ummi kaluqui ala ammati au khalati au ukhti wa huwa kadhiban wa yaquluna qawlan munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Huyu aliivunja ndoa yake kwa sababu alikuwa na zile wanasema kunguka, chuki zile za kiutu uzima. Kwa hiyo mtu akishakuwa mtu mzima akili zake zinaruzi, mara nyingine hachuji mambo. Hii hali hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema imma yablughanna indaka alkibar. Hapa Mwenyezi Mungu akapataja mzazi wako akizeekea kwako, alhamdulillah amekula chumvi nyingi, hajafa mapema. Mzazi wako mmoja, ahaduhuma au kilahuma, au wakawa wote wawili, unalea wazazi wawili, fala taqul lahuma uffin. Mwenyezi Mungu anasema hapa, hawa wazazi usiwaambie we, usiwakaripie wala usigune kwa chochote, hata wafanye nini. Kumbuka tauhidi ni first class, halafu jambo la pili second katika ibada hakuna isipokuwa ni birrul walidain, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu atakuwa na matatizo ya utu uzima, usiwaambie uffin. Maana ya uffin, nusu neno baya usiwaambie wazazi wako. Lakini maana ya uffin pia usigune ile pia hiyo nayo imekatazwa. Wala tanharuhuma, wala usiwakaripie wazazi. Hivyo tunavyowatukana na kuwakaripia. Wala tanharuhuma waqul lahuma qawlan karima. Mwenyezi Mungu anasema waeleze, ongea nao kwa heshima, kwa adabu, kwa maneno matukufu kabisa, qawlan karima. Kisha wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, wainamishie wazazi wawili bawa lako kwa unyenyekevu, kwa sababu ya kuwahurumia. Lile bawa lako, makali yako, ubabe wako, stronga zako, kiburi chako, mali zako, basi wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, basi haya makeke yako yashushe yote mbele ya wazazi wako kwa sababu ya kuwahurumia. Pointi, waqur rabbi irhamhuma, nasema hivi, ee Mwenyezi Mungu mlezi, irhamhuma, na kuomba uwahurumie wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama walivyokuwa wakinihurumia mimi wakati nilivyokuwa mdogo. Hapa ndugu yangu mpenzi Muislamu, nataka kukukumbusha kitu muhimu sana. Hii Ramadhani inatakiwa tuwakumbuke sana wazee kwa dua, tuwatilie dua wazazi wetu. Inshallah kheri iishe Ramadhani, hata siku ya Idi, kwa sababu ni siku ambayo ina kheri, ina baraka. Usisahau kuwatilia wazazi wako dua. Hili ni jambo muhimu sana. Tambua mzazi wako anakuhitaji, ndugu yangu Muislamu, akiwa hai na hata akiwa amekufa. Akiwa hai mtilie dua mzazi wako, akiwa amekufa mtilie dua zaidi. Hadithi ya Bwana Mtume, na wala si moja, amepokea Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, bingwa wa hadithi ni Hiririyu, hadithi 5374 kutoka kwa Bwana Mtume. Anasema Bwana Mtume, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Anasema Mtume, mtu akishakufa amali yake imeshakatika, matendo yake yashakatika, isipokuwa kuna mlango wa mambo matatu huu unaendelea. Akayasherehesha Mtume akasema, sadaqatin jaria, sadaka endelevu, au ilmin yuntafau bihi, au elimu ambayo inapatikana manufaa kwayo, lakini au waladin salihin yad'u lahu, au waladin. Angalia hapa kwa wale watu wanaojua mambo ya maarifa, mambo ya nakira. Au waladin, Mtume ni mfasaha sana. Waladin Imeingia tanwini, waladin au mtoto khasatan wake, au waladin sharti salihin, awe mwema, yad'u lahu, akamtilia dua mzazi wake. Ina maana kwa hadithi hii ya Mtume haina shaka, inakubalika na kila mmoja, dua za mtoto zinamfaa sana mzazi. Mzazi wako huwezi ukajua hivi sasa kabano na kaburi. Nafahamu kuna baadhi ya watu wazazi wao wamekufa bado hajapata ajira, wazazi wao wamekufa wamewacha wakiwa wadogo. Kuna baadhi ya watu wazazi wao wamekufa bado wanasoma, na mtu alitamani kumfeva, kumsaidia mzazi wake. Na kuna baadhi ya watu wanajua wazazi wao wamestruggle, wamepata shida sana, mtu mpaka akatiania insha Allah niko nje ya nchi narekebisha mambo haya, mambo nikiyapata wa mwanzo ni wazazi wangu kuwaweka sehemu nzuri. Malasafi shadid, wazazi wake wakawa wamefariki na yeye yupo katika tamaa ya kuwasaidia. Au umeumia sana, umepata huzuni, lakini bado fursa ya kuwasaidia ipo, bado anahitaji msaada kutoka kwako. Alikuja sahaba kwa Bwana Mtume akiwa ana tamaa kama yako, akamwambia ya Rasulullah, ya Habiballah, inna ummiya iftutilat afa utasaddaqa anha, ewe mjumbe wa Allah, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, naweza kumtolea sadaka? Hapa tunapata masala mengine, kumbe sio dua peke yake, hata sadaka. Na sadaka ina mambo mengi, tutfiul khati'ata, sadaka inazima makosa, inafuta makosa, kama vile unavyoona moto unavyoyazima maji. Dhambi ni sawa, huwezi maskini hata kuomba dua, basi ni vyema hata ukamtafuta yule mjuzi ukampa sadaka yako, ukasema hii sadaka yangu khasatan ni kwa sababu ya mzazi wangu aombewe dua na majina yake haya. Ni vizuri, ni jambo mahabubun wa matlubun, lenye kupendeza na lenye kuhitajika. Lakini alhasiri, usiache kumtilia dua mzazi wako. Ndugu yangu Muislamu, peleka sadaka msikitini, khasatan hizi tende naleta, hizi nanili za msikiti, kapeti za msikiti naleta, zulia naleta, lakini sadaka hii ni kwa sababu ya wazazi wangu. Sahaba huyu anamuuliza Mtume Sa'id al-Khudri, inna ummi iftutilat, amekufa, afa utasaddaqa anha, naweza kumtilia sadaka? Mtume asema aiwa, naam, tasaddaqa anha, mzazi wako mtolee sadaka, mtolee mzazi wako sadaka. Kwa hiyo nataka kutoa nasaha, wallahi, hata kama we unajua kuomba dua, lakini ongeza cha ziada, watolea sadaka, kwa sababu sadaka inazima makosa. Na hii sadaka yako kama ni shilingi, kama ni rupian, kama ni franka, kama ni dola, kama ni paundi, kama ni chochote, ni riali, ni dirham wa dananir, wallahi hiyo sadaka yako hiyo itaenda kuzima makosa ya mzazi wako. Na mzazi wako taban alikuwa ni kiumbe, aliasi, aliteleza, kwa sababu kullu bani adam khata au khata'in, binadamu wote wakosa, hakuna aliosimama sawa sawa hata mmoja. Wateleze mitume, kwa nini yeye nani mzazi wako ni malaika? Malaika ndo hawana makosa. Sasa mzazi wako tayari ibada zake zimemfikisha alipofika, na huko kaburini pengine ana mazito, pengine ana adhabu, waliyadhu billah. Walillahi alhamdu. Mzazi wako hivi sasa chakula anachokihitaji ni sadaka zako, anachokihitaji hivi sasa ni dua zako. Mzazi wako kule kaburini anasema, ya Rabbi, nimemlea mwanangu, nimemzaa mpaka nimeondoka, nimemtengenezea frame ya maisha, naye hanikumbuki. Basi mzazi anasubiri, ndo chakula chake kwa sasa hivi. Muombee dua this time, hii ni last time, ni saatu sufur, muda ushakwisha. Na dua zina pahala pake. Hakuna dua nzito kama dua hizi za Ramadhani, kwa sababu ndugu yangu, tanabbaha, i'lam, kaa chonjo, fahamu jambo hili muhimu sana, kwa sababu kama utamwombea mzazi wako dua usiku wa Lailatul Qadr, ina maana ni sawa mzazi wako umemwombea dua miaka 83 na miezi 6. Kwa hiyo kama mzazi wako ulimwombea dua nje ya Ramadhani, hata ulimwombea mwaka mzima, Haiwezi dua hiyo ikawa sawa na mtu ambaye amediriki usiku wa Lailatul Qadr akamwombea mzazi wake dua. Kwa hiyo ni vyema ili kumi la mwisho usimalize dua zote wewe tu, mkumbuke na mzazi wako. Ni kitu kimoja muhimu sana, wallahi ni jambo moja muhimu, tuwakumbuke wazazi hawa. Na wewe utakuja kukumbukwa ukiwa unakumbuka watu. Inna fi'la raddu fi'l, kila action wallahi na reaction kwa haraka, hasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi wako anasema pengine Omari, Ali, Jafari, wewe utanitoa katika dhiki na adhabu kupitia Ramadhani hii, lakini Ramadhani hii ndio inakuja, wewe unashughulika tu nguo zaidi, unashughulika na futari, huna lako jambo. Unaomba dua tu, ashhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'aluka aljannata ya ilahi wa na'udhu bika minan nar, ya tawwabu ya rabbi tuba alaina wasamihna fima janaina wasamihna. Na nani peke yako? Namtaja mke wako, mweke mzazi wako mbele, ihsana. Kwa hiyo mtengenezee wema, wema mzazi wako anakuhitajia akiwa hai na hata akiwa amekufa. Tukikamilisha hadithi hii, aliuliza ayi sadaqatin afdal, sadaka gani nimpe mzazi wangu? Bwana Mtume asema saqiyul ma, nyosheleza maji, chimba visima kwa sababu ya sadaka ya wazazi wako. Angalia, ni sadaka endelevu, afdalu sadaqa, sadaka nzuri. Mtume anasema ni kuwanywesha watu maji. Lakini sadaka ni nyingi. Toa makanzu kwa sababu ya wazazi wako, toa hela kwa sababu ya wazazi wako, toa hela, wape walimu wakusomee dua, wape watoto, peleka kwa madrasa za watoto yatima, kwamba hizi sadaka zangu hizi ni kwa sababu ya wazazi wangu. Usisahau mzazi wako kumtilia dua, na ukimwona mtu mwema mpelekee sadaka yako, mwambie na kuomba uombee wazazi wangu dua. Thalathatun la turaddu da'watuhum, anasema Mtume, watu watatu maombi yao hayarudi nyuma. Imamun adil, kiongozi mwadilifu. Ukimjua yupo pahala kiongozi anafanya uadilifu, mambo yake anafanya kwa usawa, khutaba, wazungumzaji, asatidhi, walimu, ashuyukhu, mashehe, ukimwona ni mwadilifu, muamala wake ni mzuri, hapo ndo pa kupeleka pia sadaka yako, mwambie na kuomba uatilie wazazi wangu dua, na uwe na yakini hiyo dua itawapata wazee wako wawili. Imamun adil. Hata mtu aliodhulumiwa pia unaweza ukamtaka dua vivyo hivyo. Ndugu yangu Muislamu, dua ni muhimu. Wasaim hata yafturu, Mtume anasema na aliofunga watafute watu mapema wakiwa wapo ndani ya saumu, waambie wawatilie wazazi wako dua. Haijalishi wazazi wako kama wako hai au wamekufa. Lakini hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema Mtume, miongoni mwa wema, min abarra albir, miongoni mwa wema mkubwa kwa wazee wawili baada ya kuondoka kwao, as-salatu lahuma, ay dua. As-salatu lahuma ni kuwaombea wazazi, ni kuwasalia wazazi, yani kuwatilia dua wazazi wako wawili. Je, tokea Ramadhani hii imeanza, ndugu yangu, nafikiri wewe hukushuka kutoka mbinguni, umezaliwa. Nafikiri ulivyozaliwa hujakuwa haraka haraka kama Nabii Allahi Musa, umekuwa kwa hatua. Laqad khalaqna linsana fi kabad, binadamu ameumbwa kwa mashaka, tabu, dhiki, riziki yake mpaka mipango. Wa khuliqa linsana dhaifa, katika mapungufu binadamu ni zaidi, anashindwa hata na ng'ombe. Hukuwa stronga wewe. Kuna wafisaluhu fi amain, miaka miwili unanyonyeshwa wewe, unakaa mgongoni kwa mama yako, unafikiri ndio nyumba yako, umekuwa kwa dhiki. Je, ikiwa we ni mtoto wa mwanamke, ikiwa we ni mtoto wa mwanaume, umezaliwa ukakua mpaka ukajitambua wewe, ushawahi kuleta shukurani kuwafanyia ihsani wazazi wako ya dua? Kwa hiyo kila mmoja leo wasia tumesema katika darsa hili, Mwenyezi Mungu anataka tuwatendee wema wazazi, wema kuwalea, kuwabembeleza, kuamiliana nao vyema kwa heshima na adabu, lakini pamoja na kuatilia dua kipindi hiki. Wakiwa hai waombee dua wazazi wako, wakiwa wamekufa ndo zaidi watilie dua wazazi wako. Baada ya hapo insha Allahu kheri, nikuhusie na kuhusia nafsi yangu, sote kwa pamoja tuna wazazi, kila mmoja amtilie mzazi wake dua. Usipomwombea mzazi wako dua, ndugu yangu Muislamu, hakuna mwingine atakayemkumbuka mzazi wako. Haijalishi kwenye familia una brothers, una sisters, Wewe jitoe mwenyewe kimasomaso, sema wewe ndo mwenyewe, wengine wasaidizi. Uone kana kwamba umezaliwa peke yako, uwe na hisia ya huruma, wakumbuke wazazi wako. Qissatun walidain, qissatun taktubuha anta wa tarwiha auladak, yani familia na mfumo wa maisha ya wazazi wawili ni habari unaziandika mwenyewe, hizi ni story unaiandika mwenyewe, kisha picha yake itaonekana, action yake kwa watoto wako, vile unavyoamiliana na wazazi wako. Kama unawatii wazazi wako, wallahi wa billahi wa tallahi, utakuja kutiiwa uzeeni mwako na watoto wako. Lakini kama unawapuuza, unawadharau wazazi wako wawili, laana yao inakuja mapema, na wewe utadharauliwa na utatendwa vibaya mara mbili ulipokuwa ukimtenda mzazi wako na watoto wako. Kwa hiyo wale ambao wana watoto ambao si wasikivu, watizame future iliyopita, watizame feedback, maisha ya nyuma yaliyopita, fima madha, waliamiliana vipi na wazazi wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie wazazi wetu kila la kheri, kama wako hai awatawilishie umri. Kuna watu wengine wana single mother, hajawahi kumuona baba katika maisha, yani yeye ana mama wala hajawahi kuita baba katika maisha. Baba alifariki zamani, mama alikopa, mama alinyang'anya, mama aliuza chake, mama alidhalilika ili ukue. Muone huruma huyu mama huyu, msaidie wewe. Mwisho mama kishaondoka kwa dhiki, kakuacha we mama, na we mkumbuke mama yako kwa dua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.